Can fix it.
Idara ya serikali ya kukuza uwekezaji imeongezeka juhudi za kutekeleza eneo la kiuchumi la Dongo Kundu lenye ukubwa wa ekari 3,000 mjini Mombasa. Katibu mkuu wa PS wa uwekezaji Abubakar Hassan alisema amefanikiwa kutatua safu ya fidia ardhi inayohusisha watu walioathirika na mradi wa PAPS wakati wa mkutano wa wakala mbalimbali kuangalia utayari wa CSZ kudahili wawekezaji. Mkutano katika halmashauri ya bandari ya Kenya mjini Mombasa uliwaleta pamoja wakurugenzi wasimamizi kutoka KPA, mamlaka ya eneo maalum la kiuchumi, tume ya kitaifa ya ardhi NLC na maafisa kutoka shirika la ushirikiano wa kitaifa la Japan. Mwaka jana Oktoba, mkuu wa nchi alisitisha fidia ya shilingi bilioni 1.4 kwa orodha ya PAP kukaguliwa ili kuondoa wasio wakazi kutoka kwa orodha ya wanufaika 1759 ili kutoa nyima haki za wakazi halisi. Fidia hiyo ilikumbwa na mabishano na madai ya ufisadi. Wengi wa wakazi hao walikuwa kwenye hatihati ya kunyimwa fidia inayostahili na maafisa wahuni waliokuwa wakishirikiana na wanyakuzi wa ardhi. PS Hassan alisema baada ya tathmini mradi uko tayari kuanza na PAP zote zilithibitishwa zitapata fidia na kuhamishwa. Mwekezaji mmoja tayari ameweka msingi katika SEZ na wengine watatu walikubaliwa.
Leo tulikuwa na kikao hapa tukiwa pamoja na KPA, pamoja na kitengo cha KETRACO ya electricity, pamoja na kitengo cha land, pamoja cha land, na tulikuwa tunakuja kuangalia vipi hii special economic zone yetu matayarisho yake vipi yako sawa, ili tuweze kwa wawekezaji waweze kuja kuwekeza na ndio uchumi wetu uboreshe na vijana wetu wapate kazi. Kulikuwa tu na tashwishi kidogo, tofauti kidogo ya wale PAPs, project affected persons, wale wanaitwa waathiriwa wa hii mradi. Kidogo kulikuwa na shida na hiyo list, lakini hiyo list imekaguliwa vizuri na sasa hiyo list imesemekana iko sawa, na tumesema like in the next 2 months, miezi miwili inayokuja tu wao wataweza kulipwa na wataweza kuwa resettled na ndio wawekezaji sasa waweze kuwekeza vizuri.
Mkuu wa nchi PS Hassan alibainisha aliagiza kwamba Dongo Kundu SEZ ifanye kazi haraka ili kuwezesha wawekezaji kuingia kwa watu wa Kenya ili kupata manufaa ya kiuchumi ya ukanda huo. Njia ya mabilioni kupita Dongo Kundu imekamilika kwa asilimia 90. Mradi wa njia mbili za magari itachukua jukumu muhimu katika SEZ, itarahisisha usafirishaji wa bidhaa hadi viwandani. Itaunganisha njia kuu tatu za usafiri: barabara kuu ya Mombasa Nairobi, barabara kuu ya Mombasa Malindi na barabara kuu ya Mombasa Lungalunga. Dongo Kundu SEZ itakuwa na motisha ya umeme ya shilingi 10 kwa saa za kilele na kutokuwepo kilele shilingi 7.5 sawa na Naivas ya SEZ. Mkurugenzi mkuu wa KPA Captain William Ruto alisema wamepokea maombi mengi kutoka kwa wawekezaji walio tayari kuanzisha biashara katika SEZ. Aliwaalika wawekezaji zaidi.
Tulikuwa host na vile mnajua, kwa upande wa Mombasa Special Economic Zone KPA ni operator na tuna invite investors wakuje, na vile PS amesema kuna investors tayari wako wamekuja. Taifa Kazi tayari yashaanza kazi, na vile tumesema at least kazi ile ameanza kufanya is about 20%, na wale investors wengine pia naye tumepokea applications nyingi sana kutoka investors wengi, na tunatumai hii process ikimalizika then kazi itaanza kwa haraka sana, sababu pia naye tuna mwelekeo wa serikali ni kuwa hii miradi inatakikana iwe imeanza. So tuko nyuma kidogo, lakini leo yale mambo yalikuwa na leta tashwishi tumesuluhisha zote. Tumekuwa na team kutoka JICA, tumekuwa na team kutoka KETRACO, NLC, County Government of Mombasa, na pia SEZA, na sisi wote tumekubaliana hii miradi inatakikana ianze mara moja, na sisi wote tutafanya bidii kuhakikisha vile serikali inahitaji na vile inataka tutafanya.
Omari Matano nikiripotia kutoka runinga ya Fix.
Fix It.